Tarehe 29 Oktoba mwaka 2018, ndani ya dakika 13 tu baada ya kuruka kutoka katika uwanja wa ndege wa kimataifa huko jijini Jakarta, ndege ya kampuni ya Lion Air ya huko nchini Indonesia iliyokuwa ikifanya safari za ndani ya nchi ilidondoka baharini na takriban watu 180 walipoteza maisha. Miezi mitano baadaye, yaani Machi 10, 2019, ndege ya kampuni ya Ethiopia Airlines iliyokuwa ikiruka kutoka Addis Ababa, Ethiopia kuelekea kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta nchini Kenya, nayo haikufanikiwa kumaliza safari yake salama. Ilidondoka ardhini kilomita chache tu kutokea katika uwanja wa Bole huko Addis Ababa ambapo ilianza safari yake. Takriban watu 157 walifariki kwenye ajali hii na kuifanya kuwa ndiyo ajali mbaya zaidi ya ndege kuwahi kutokea katika ardhi ya Ethiopia. Ajali zote hizi mbili zilihusisha ndege aina ya Boeing 737 Max ambayo hivi karibuni shirika la ndege la Tanzania imeinunua kutoka kampuni kubwa ya Kimarekani ya utengenezaji ndege ya Boeing. Licha ya uwepo wa makampuni mengi duniani yanayojishughulisha na utengenezaji ndege, kwa sasa kuna kampuni kubwa mbili ambazo zinaongoza na ndizo ambazo zinachuana vikali katika utengenezaji wa ndege bora, salama na zenye teknolojia kubwa inayorahisisha matumizi na utunzaji wa ndege. Kampuni hizo kubwa zaidi kwa sasa ni Boeing na Airbus. Moja kati ya kampuni hizi ikitengeneza toleo la ndege bora ambalo litakubalika zaidi duniani kuliko toleo la kipindi hicho la kampuni pinzani, huwa ni hasara kubwa sana kwa kampuni pinzani, kwani hupoteza wateja wake wengi kwa kuwa wateja watanunua ndege yenye ubora zaidi kwa wakati huo. Sasa mwaka 2010 kampuni ya Airbus ilitangaza kuboresha injini ya ndege yake maarufu na iliyouza sana duniani, yaani Airbus A320, kwa kuweka injini kubwa zaidi ambayo ilipunguza matumizi ya mafuta kwa takriban asilimia 15. Hii ilivutia sana wanunuzi kwa kuwa makampuni ya ndege yangeongeza faida kwa kupunguza gharama ya uendeshaji, kwani gharama ya mafuta kwa ajili ya kurusha ndege ingepungua. Kununuliwa kwa wingi kwa ndege hii aina ya Airbus A320 ilikuwa ni changamoto kwa kampuni ya Boeing kwa kuwa kwa wakati huu wasingeweza kushindana na Airbus. Hivyo nao wakaamua kuweka injini kubwa zaidi kwenye ndege yao ya Boeing 737 na kuiita Boeing 737 Max. Lakini ilikuwa changamoto kwa Boeing kufanikisha hili kwa kuwa umbo la ndege yao lilikuwa fupi kutoka chini, hivyo haikuruhusu kuongeza ukubwa wa injini chini ya mabawa, maana kwa kawaida injini huwa hazizidi juu ya usawa wa mabawa ya ndege. Baada ya tafiti mbalimbali, Boeing walikuja na wazo la kupandisha injini na kuzidi juu kidogo ya mabawa ili tu injini kubwa zaidi iweze kutoshea kwenye ndege yao ya Boeing 737 Max ili waweze kushindana tena na Airbus ambao tayari waliwapiga gap kubwa sana. Kweli bwana, ndege hii mpya ya Boeing mpaka kufikia mwaka 2012 ikawa ni miongoni mwa ndege iliyouza sana katika soko la dunia. Lakini kitendo kile cha kupandisha injini juu ya mabawa hakikuleta matokeo mazuri sana kwenye matumizi ya ndege yenyewe. Wakati wa kurusha ndege, marubani waliokuwa wakirusha ndege hii waligundua kuwa ilikuwa ikielekea juu zaidi tofauti na ilivyotakiwa kuwa, jambo lililosababishwa na kupandishwa kwa injini juu ya mabawa. Hili lilikuwa ni tatizo kwa Boeing, kwani iliwahakikishia mamlaka za usimamizi wa matengenezo ya ndege kuwa ndege hii itafanya kazi kama zilivyokuwa zikifanya kazi ndege za matoleo mengine yaliyopita. Ili kutatua tatizo hili, Boeing badala ya kutengeneza upya ndege hii, wao walikuja na teknolojia ya kuweka sensa kwenye pua ya ndege hii. Sensa ambayo pindi itakapohisi ndege inaelekea juu zaidi ya kawaida, yenyewe automatically itairudisha ndege katika uelekeo unaotakiwa. Teknolojia hii ilijulikana kama MCAS, yaani kifupi cha Maneuvering Characteristics Augmentation System. Kwa hili, Boeing walipaswa kutoa taarifa kwa mamlaka na wanunuzi wa ndege zao ili marubani wapewe elimu ya kutosha kuhusiana na mfumo huu mpya wa MCAS.
Lakini wao hawakufanya hivyo. Waliamini kuwa teknolojia hii ingefanya kazi bila shida yoyote. Na hapa ndipo tatizo lilipokuwa kubwa. Marubani waliokuwa wakiendesha ndege hii walianza kulalamika kuwa ndege ilikuwa inabadilisha wenyewe uelekeo kwenda chini ghafla tu wakati wakiwa wanarusha ndege au hata wakiwa angani. Hii yote ilisababishwa na teknolojia ya MCAS ambayo hawakufahamishwa namna ya kuidhibiti. Rekodi za mwenendo wa ndege ya kampuni ya Lion Air iliyopata ajali baharini huko Indonesia zilionyesha kuwa marubani walikuwa wakipambana na teknolojia hii ya MCAS ambayo ilikuwa ikishusha ndege chini bila ya wao kujua na kupelekea kukosa udhibiti wa ndege na mwishowe kudondoka baharini. Hata ndege ya Ethiopia Airlines pia ilipitia shida hiyo hiyo. Marubani walipogundua shida ni teknolojia ya MCAS walizima, lakini tayari ndege hiyo ilipoteza uelekeo na kudondoka ardhini. Jumla ya watu 157 walifariki kwenye ajali hii. Abiria 149 na wafanyakazi wa ndege 8 walipoteza maisha papo hapo. Tatizo kuu lilikuwa ni kutaka kushindana na Airbus, jambo lililowafanya walazimishe kuitoa ndege bila kutoa elimu ya kutosha. Na hapa pia mamlaka za usimamizi wa matengenezo ya ndege zilikuwa na maswali ya kujibu juu ya kadhia hii iliyojitokeza. Baada ya ajali hizi mbili mbaya, mamlaka nyingi za ndege duniani zilipiga matumizi ya ndege hii ya Boeing 737 Max kwa takriban miaka miwili. Kutokea mwaka 2019, ndege hiyo ilipigwa marufuku kuruka kwenye nchi nyingi duniani mpaka mwaka 2021 ambapo mamlaka za usimamizi wa ubora wa ndege nchini Marekani ikairuhusu tena ndege hiyo kuruka angani. Ndani ya hiyo miaka miwili, Boeing walipoteza oda za ndege 393 huku wapinzani wao Airbus wakipata oda mpya 308. Ikumbuke kuwa Boeing kwa kupitia ndege ya Boeing Max waliweka rekodi ya dunia ya utengenezaji wa ndege kwa kutengeneza ndege takriban 10,000. Ase, hili lilikuwa ni pigo kubwa sana kwa Boeing. Mwaka 2021, baada ya marekebisho na maboresho ya mfumo wa MCAS na kutolewa elimu zaidi kwa marubani juu ya mifumo hiyo ya ndege, ndege hizi ziliruhusiwa kuruka tena. Boeing wenyewe wakisema kuwa mfumo wa MCAS umepunguziwa mamlaka ya kubadilisha uelekeo wa ndege na kwamba rubani ataweza kucontrol ndege pasi na kubughudhiwa na mfumo huu, hivyo kuepusha kujirudia yale yaliyojitokeza miaka michache iliyopita. Tangu ndege hizi ziruhusiwe kuruka tena, marubani wanaorusha ndege hizi za kisasa hawajaripoti shida nyingine yoyote, hivyo kuzidi kuthibitisha kuwa ndege hii ni salama na ni moja kati ya matoleo ya ndege bora kabisa duniani kwa sasa. Sio ajabu kuona shirika la ndege la Tanzania hivi karibuni limenunua ndege hii bora kabisa ya kisasa ya Boeing 737 Max 9 kwa matumizi ya kusafirisha abiria ndani na nje ya nchi.